Wa Soka Trendi, na leo tuko mitaa ya Kigamboni tunapiga story na shabiki wa Yanga Kibeshe. Kibeshe, mambo vipi?
Bwana fresh vipi baba?
Fresh, unaendeleaje?
Anaendelea salama.
Kibeshe, jana tumeona wananchi walikopo na Wananchi Supu Day. Unaizungumziaje siku yenu ya Wananchi Supu Day?
Jambo la kwanza inapokuja jambo lote la Young Africans Sports Club inakuwa jambo la kitaifa. Kwa swala la supu, unaona supu Yanga uongozi imetoa taarifa bana, kutakuwa na supu day siku ya Jumapili tukutane. Naamini kabla ya Jumapili, manake siku tatu nyuma, haukitangazwa mwezi uliopita au miezi mitatu nyuma, lakini unaona mwitikio wake sisi wananchi tulivyoitika hapa Jangwani na tukajazana, umeelewa? Watu wanashangaa Jangwani njia kama Morogoro Road haipitiki, lakini ukitokea huku upande wa Kiogo pia changamoto kupita, lakini watu tulijazana pale, tulijaa watu kibao na supu ilinyweka. Kwa hiyo ni jambo la kitaifa. Young Africans Sports Club hatuna jambo dogo siku zote.
Unahisi Young Africans inaongoza kwa kufanya majambo ya kipekee?
Yeah, of course, na hilo sio swala la kujadili sana hapa, kwa sababu hata ukimuuliza mtoto mdogo mwenye miaka 8, 10, tuseme anayejitambua, anajua kwamba inapozungumzwa wananchi, wananchi wa Young Africans Sports Club, inajulikana kwamba hawa wananchi hawana jambo dogo, jambo lolote, jambo lolote. Unaona sisi tuliokusanyika pale jana tukanywa ile supu. Supu unajaziwa minyama. Kimtani mtani unaweza kununua ile supu labda kwenye 3000 5000. Lakini kuna watu tumewasha magari yetu tukafika pale tukatumia mafuta 30,000 mpaka kwenda Jangwani kwenda kurudi, lakini kwa sababu tuna jambo la kitaifa na hatutaki tuwe nyuma, yani sisi hatutaki tuwe nyuma, basi limekuwa ni jambo kubwa. Yani sisi hatuna jambo dogo katika jambo lolote, au ukifuatilia katika mambo ambayo sisi wananchi tunayafanya.
Unaona umemzidi nini mtani wako Simba Sports Club katika majambo yao?
Kumzidi kwanza, nimemzidi tarehe 5 nimemfunga goli 5. Umeelewa? Cha pili sisi tumepata ng'ombe 10, kila goli moja ng'ombe wawili, tumepata ng'ombe 10. Tumekunywa supu, tumesherehekea. Kwa hiki pia ni mojawapo katika kumzidi msimu huu. Na kingine tunakuja kumzidi, tushamzidi pointi 2 mpaka sasa hivi, hata kama kipolo chake yani mimi nahesabia kwa sababu sinajua Simba atakubebwa mechi ya kipolo kilichobaki, hata kama akishinda, lakini kwa tayari sisi uhakika wa pointi 2 tushamzidi. Kitu kingine, mwisho wa msimu au mwisho wa ligi tunakuja kumzidi kubeba makombe yote matatu inshallah.
Mnyama ana kauli yake inayosema kuwa Simba ukiona mtu mwingine kakaa kileleni ujue Simba hajacheza. Unaizungumziaje hiyo kauli?
Hiyo kauli ilikuwa miaka 6 nyuma huko, sio miaka 4 au 3 hivi karibuni. Miaka 6 nyuma ndio kidogo, na kipindi hicho kweli ilikuwa tunateseka. Lakini naamini huu msimu ni watatu mfululizo Simba wanaendelea kuteseka. Kwa hiyo hizo kauli zishatoka huko nyuma na tushazisawa. Sasa hivi sisi mateso basi, ushindi kama kawaida. Wao sio Simba hajacheza, sio acheze, lakini uhalisia kwamba hata kama akicheza, unaona mechi ya mwisho juzi na Namungo papatu papatu wamelazimisha sare. Sio Namungo tu wameforce wao sare, wao Simba wamelazimisha sare. Na si alikuwa hajacheza kipolo chake kimoja, amecheza bado kimoja cha Azam. Lakini sasa acheze asicheze, lakini sisi bado tutakuwa juu. Kwa hiyo sisi hatuna pressure na kauli hizo za ambazo zishapita na wakati.
Unahisi katika mchezo wako na mtani ulimzidi sehemu gani mpaka ukapata alama 3 na kupata magoli 5?
Cha kwanza kabisa tumemzidi, yani tumemzidi mambo mengi, lakini cha kwanza kabisa tumemzidi kocha. Wao walikuwa na kocha, maana sasa hivi hayupo yule Chiba, hayupo, washamfurumisha vilago vyake. Kwa hiyo tumemzidi kwenye kocha. Kocha Gamondi ni mtu ambaye mwenye akili nyingi sana. Pia tuliwazidi wachezaji. Wachezaji wetu sisi Young Africans Sports Club ni ma professional player afu na ni vijana. Wao Simba wana wazee wengi. Kwa hiyo hawezi wakaperform. Sio kwenye mechi yetu tu, hata ukiangalia katika mechi zao nyingi za Simba wanazocheza ni wanapata ushindi lakini papatu papatu. Umeelewa? Hiyo ni nini? Kwa sababu hana quality ya wachezaji wanaotakiwa katika timu kubwa kama ile ya Simba. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tuliozidi akili ya kocha, yaani mbinu ya mchezo, tuliwazidi katika wachezaji, si wachezaji wetu vijana, wao kwa wazee. Umeelewa? Na mambo mengine nje ya carpet au nje ya uwanja pia tumewazidi. Siwezi kukataa hilo kwa sababu ni mpira wa Afrika unajulikana kabisa, kuna mambo fulani fulani nje ya uwanja pia tuliwazidi.
Kibeshe, mchezo wenu wa mwisho wa Coast mlitoka kwa ushindi wa goli 1. Unazungumziaje maneno walosema kuwa bahati ya goli 5 hamkuipata kwa Coast?
Unajua dabi yoyote huwa haitabirikagi. Na kama unakumbuka Dabi zote za Simba na Yanga ambazo tumekutana, aidha timu ya Yanga inaweza ikawa mbovu lakini ikaja kumfunga Simba, au timu ya Simba inaweza ikawa mbovu ikaja kumfunga Yanga, lakini katika miaka hii miwili au mitatu imekuwa tofauti kidogo. Tumekuwa na quality ya wachezaji timu zote mbili na huwa tunafungana fungana. Umeelewa? Kwa hiyo tulitumia nguvu nyingi sana kwenye dabi na maandalizi yalikuwa makubwa sana. Tulipoenda kucheza na Coast, na ikumbuke tumecheza hata siku tatu hazijapita tumeenda kucheza tena na Coast. Kwa hiyo ni uchovu wa wachezaji, akili nyingi zilitumika kwenye dabi, akili na nguvu nyingi zilitumika kwenye dabi. Kwa hiyo kule tukawacheza kama mazoezi na ndio maana tukapata goli moja. Sio kwamba zile tano tulibahatisha, hapana. Kule tuliamua tusiwafunge nyingi kwa sababu tunahitaji na sisi wachezaji wao ni binadamu wapumzike. Kwa hiyo wakacheza mpira kama mazoezi moja moja pa tukapata, na tulikuwa na uhakika kwamba muda wote tunashinda goli tumalize shughuli. Pale ilikuwa sio lazima tucheze mpira tushinde goli nyingi. Tulikuwa tunahitaji alama tatu na Mungu amesaidia tumepata zile alama tatu, tumerudi nyumbani.
Kibeshe, tumeona watani wako siku ya jana katika fainali ya FL wamepata tuzo ya mashabiki.
Kupata tuzo mashabiki bora, yani mpaka sasa hivi mimi nashangaa imekuwaje wamepata tuzo ya mashabiki bora wakati wamekuwa watu wa kulialia, lakini baada ya kufuatilia nikagundua kwamba ni kwa sababu kombe lenyewe la kimchongo mchongo, na Simba waliingia kimchongo mchongo, basi mpaka mashabiki bora waliingia wamepewa tuzo kimchongo mchongo. Kwa hiyo ile siwezi kushangaa, lakini pia nawapongeza kwa wao, wamefanya kila ambacho kinastahili, kwa sababu naona kama katika kitu cha kwanza ambacho wao kimewapelekea kupata hiyo tunzo, kwa sababu waliujaza uwanja siku ya ufunguzi wa mechi baina ya Simba na National Al Ahly. Kwa hiyo naamini kile ndo naamini walichokifanya pale. Light kama ingekuwa mashabiki bora kwa ligi yetu ya ndani, ningejiuliza maswali mengi sana. Kwa hiyo kama ni Super League ambao walicheza na imeishia Mamelodi kuchukua kombe, basi wao ndo bahati yao na at least na wao wapate sehemu ya kufutia chozi. Lakini CAF au FIFA waangalie mara mbili. Simba kwa sasa hivi sio mashabiki bora. Sio mashabiki bora, wamekuwa watu wa kuumia kila siku, watu wa kunongoneka. Na hata ukiwa ndugu mwandishi unafuatilia sana katika nyie ndo watu ambao mnatuletea hizi habari za baada ya mechi. Kama mfano Simba umeona tuwafunga, mashabiki zao hao wamekuwa wakilalama sana. Kwa hiyo uwezo kupata shabiki bora, mtu ambaye kulalamika, shabiki bora inabidi uheshimu mpira na ushukuru kile ambacho kimetokea ndani ya dakika 90. Kwa hiyo lakini kwa sababu wao wamepata mashabiki bora kwa ajili ya mechi moja, basi ndo riziki yao. Lakini ingekuwa ndo mashabiki bora kwa ligi yetu ya ndani NBC Premier League, kungeibuka maswali mengi sana, kwa sababu sijaona ubora wao. Kwa kombe basi wao ndo bahati yao na at least na wao wapate sehemu ya kufutia chozi. Lakini CAF au FIFA waangalie mara mbili. Simba kwa sasa hivi.